Mama, kwani kuna shida gani kati yako wewe na baba? Mbona mnagombana sana siku hizi? Yaani huyo baba yako sasa hivi amekuwa mtu wa hovyo sana. Anaondoka asubuhi, anarudi kesho yake asubuhi. Sijui amepatwa na shida gani. Na hata hivyo, haachi pesa yoyote, sijui anategemea nile nini. Lakini mi nafikiri itakuwa tu ni kazi zinambana. Kwa hiyo kazi zikimbana ndo asiache pesa ya matumizi. Huyo anapeleka pesa zake kwa wanawake zake. Sawa kama ndo unafikiri hivyo, lakini mimi najua baba hawezi kufanya kitu kama hicho. Hebu niondokee hapa, maana naona wewe na baba yako ni kitu kimoja tu. Sawa, mi naondoka. Shoga yangu, nipe siri ya mafanikio, maana sasa hivi pesa sio shida zako kabisa. Wala hata, hamna hata mbinu ya maana. Mbinu ni moja tu. Tumia mwili wako kutengeneza pesa. Ndo watoto wa mjini sasa hivi. Lakini si unajua mimi natokea familia ya kidini. Sasa nitawezaje kufanya hivyo? Wala hata familia yako haiwezi kujua, maana haya mambo yanafanyika usiku kwa usiku tu. Na kama unataka pesa ya haraka haraka, wewe jiandae leo uje saa 3 usiku tuonane. Maana nina apartment na mtu ambaye ana pesa kweli. Yaani huyo mbabu nimempata, anamwaga hela vibaya. Sawa, ila sijui kama nitaweza kweli. Wala hata usijali, kwa kuwa uko na mimi hamna kitu chochote kitakachoharibika. Oh, Zuena, karibu. Asante baby. Njoo basi kitandani, mbona umesimama hapo kama mti? Leo sijaja peke yangu, nimekuja na rafiki yangu, kwa hiyo leo unakula utamu mara mbili mbili. Huyo rafiki yako yuko wapi? Cha usiku, ingia. He, baba, unafanya nini hapa? Mwanangu, kumbe unajiuza.